Lakini haya maji yenyewe iliwaga, kuna wataalamu, kuna kipindi walikuja wakasema kwamba yana sumu, lakini mpaka sasa hivi hatujajua majibu yake ni nini. Si bado tunaendelea kutumia hayo maji. Kwa hiyo wataalamu wamekuja wenyewe watakuja kuthibitisha kwamba haya maji ni machafu, yana sumu au ni mazuri ya kutumia sisi. Tunaomba serikali tusaidie sisi wakazi ambao tunatumia maji haya, watuambie ukweli kama maji ni masafi au yana sumu.
Katika kisima hiki ambacho sisi tunatumia katika matumizi mbalimbali ikiwemo kupikia, kunywa na matumizi mengineyo. Lakini sisi hatuna hakika kama hichi kisima kina matumizi hayo. Tunaomba serikali itumie wataalamu watuhakikishie kwamba hichi kisima mara kiko karibu na mgodi.
Ya sumu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, huko nyuma tumeona watu wakibabuka ngozi, wengine wakati mwingine wakitengeneza vidonda vidonda, lakini pia hata kiingia kwenye mito unakuta samaki wanakufa. Kwa hiyo inatupelekea sisi wananchi wa kawaida bila ambao hatuna taaluma ya kwamba ni sumu au sio sumu, tunaamini kwamba kama samaki wamekufa na watu wengine kubabuka, basi yale maji ni ya sumu. Kwa hiyo pamoja kwamba ni maji ya sumu, kuna timu nyingi zimekuja sana, timu za serikali. Inawezekana kila mwaka zinakuja, lakini hatujawahi kupata taarifa yoyote ile kwamba maji yale ni ya sumu au sio ya sumu.
Ni sehemu ya baadhi ya wananchi wakizungumzia changamoto hiyo ambao wameomba kuchukuliwa hatua za haraka kuona maji hayo kama yako salama kwa matumizi ya wananchi. Meneja ubora wa maji mkoa wa Mara ambayo yuko chini ya Wizara ya Maji amesema wameanza kutekeleza zoezi hilo ili kuondoa sintofahamu iliyopo kwa wananchi hao juu ya maji wanayoyatumia.
Kazi hii tunaifanya kwa maana ya kuna baadhi ya malalamiko hususan kwa wakazi wanaozunguka maeneo haya, maeneo ya mgodi wa North Mara, wanalalamika kwamba maji yao yanachafuliwa aidha kutokana na shughuli za mgodi. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Maji imeamua kufanya shughuli maalum ya kuhakikisha kuchukua vyanzo vyote vinavyozunguka katika mgodi wa North Mara, kwa maana kata zote na kata zingine zote zilizokuwa jirani karibu na mgodi wa North Mara. Kwa hiyo majibu yale yanaweza kutoa picha halisi ya hali ya ubora ili kuwaondoa hofu wananchi ambao wanatumia haya maji.
Wananchi wanaozunguka mgodi wa Barick North Mara wamekuwa wakilalamikia utiririshaji wa maji yanayodaiwa kuwa na sumu kwa muda mrefu, na sasa upimaji wa sampuli za maji hayo huenda ukawa mwarobaini wa jambo hilo.